Mwenyezi Mungu kweli aliumba vitoto. Sasa Niki, we nyanyuka kwanza tuone. Mama mzigo huyu. Oyo yo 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 yo, we keti hapa kwanza. Hii, aya sei. Basi we kitoto. Kwanza wewe simama hapa kwanza. Simama hapa kwanza. Sawa. Hapa wewe niguse guse hapa. Ah, mama wewe katoto na wewe. Sasa hiyo kesi ni ya Germany au ni ya wapi?
Sasa mzee, utatuweza kweli?
Eh? Unasema kuwaweza?
Utatuweza?
Basi kuwaweza ni kupigana sasa.
Nauliza tu.
Mtawabeba mgongoni basi. Si kazi au si unajua ni tekniki.
Nauliza. Nakwambia. Basi.
Mimi ni tekniki tu. Sawa. Niki, kazi kwa nani?
Kazi kwangu.
Utaanzia kwangu. Kwangu ndo
Mzee,
Basi
sawa.
kwangu.
wewe basi mtaelewana sawa. Nani
Utaanzia kwangu.
Sasa huyu ni nani anatusumbua?
Huyo mtu mwenyewe kanatusumbua size lakini na kuvuruga vitu.
haone kwamba niko kwenye raha.
Hebu kamcheki.
Bana nenda wewe. Mimi siwezi nikaenda.
Kamcheki.
Usiende, tulia. Tulia.
Acha tu nikamtizama.
Tulia. Basi sikiliza kwanza. Tulia. Hapa kwangu mtu yeyote anakuja kwangu ni lazima anipigie kwenye simu, sawa? Akiamua yeye kupiga pale mlangoni, ni lazima mimi nende nikaangalie.
Ila anatusumbua.
Inawezekana ikawa ni majambazi. Tulia basi nende kumwangalia, sawa?
Hebu sikawe.
Hicho kizee kinapenda la. Acha tutaki kula hela.
Sijawahi. Kinavyopenda.
Acha nitakuonesha. Ona sasa gisi kinatembea.
Tulia kidogo.
Kuna nini?
Tulia basi, mnisikilize vizuri, sawa? Inaonekana kwamba ni mtu wa serikali anakuja huku, sawa? Anakuwa kuniangalia.
Kufanya
Sasa anakuja kufanya nini?
Basi si mtoza ushuru. Mtoza ushuru. Wana ni mtoza ushuru, sijalipa basi ushuru mimi.
sasa.
Ni hatari.
Afu sasa hujalipa, afu sisi utatulipa nini?
Nyinyi hakuna shida. Hakuna shida.
Hakuna shida na wakati wanakudai.
Hakuna shida na
Hakuna shida lolote mimi. Sasa nitakosa pesa za kuwalipa.
Mzee.
mzee.
Uona basi tusaidiane basi.
Kwanza basi tulipe kwanza sisi.
Tulipe kwanza sisi tuondoke.
Basi muondoke mimi, basi tusaidiane, sawa?
Aje sasa.
Ili tupate raha mwisho, sawa? Tusaidiane. Unaona? Mmoja kati yenu, sawa? Ataenda amfungulie. Si ukweli? Basi mnisikilize ndugu yangu. Basi aya,
Ongea tunakusikia.
amfungulie, sawa? Akifika huku mimi nataka mnisaidie kwanza nipande kwenye mti hapari, sawa? Juu. Ni ukweli.
Kwenye mti.
Sikiliza basi. Basi unavuta subira basi. Nikipanda kwenye mti pale, akiingia ndani akawauliza mzee Makosa iko wapi? Sawa? Mtamwambia hivi, mzee Makosa alienda Saudi Arabia, alisafiri ili mimi basi niokoke, si ukweli?
Utaweza.
Hiyo basi
Sasa ataweza kupanda hii.
si mtanisaidia, sikunisukuma. Mwe mtamwambia amna shida mwe.
Mungu wangu, hii ni ingine kazi.
Utatulipa.
Ningi atatulipa.
Basi pesa zipo. Pesa zipo.
Zipo na wakati unadaiwa au unatuambia utatulipa.
Ile ni mingi. Ile ni mingi.
Atatulipa aje? Kana tudanganya.
Mamilioni na mamilioni.
Sasa kana tudanganya.
Unatudanganya wewe unataka kucheza na akili yetu.
Basi ona basi. Mimi naomba basi sikiliza basi.
Hapana, mimi niache
Utatulipa
Mnisaidie basi.
kwanza,
kwanza.
Ona basi.
niache kwanza.
Bwana sikiliza basi.
Mbele ya kufanya vyote utatulipa kwanza hela yetu.
Hela yetu afu.
Afu ndo tushikishe.
Basi acha kwanza niwape advance. Sawa, sikiliza. Sikiliza nisaidie basi.
Sasa mbona hii ni ndogo?
Iwe zingine zipo.
Hii ni ndogo. Zingine zipo sasa ziko wapi?
Hii hapa ni kuthibitisha kwamba vitu vyote vitakaa sawa.
Haya, fanya sasa.
Si sawa.
Haya basi, haya.
Hivi jamani, unaweza katuchanganya sasa.
Sasa
Sasa Mungu.
Sasa hii kazi ndio imetuleta sisi.
Mungu wangu nisaidie.
sukuma.
Ona wapi? Ona basi tufanye hivi. Ona basi.
Mungu wangu, hivi vitu mimi nitaviweza, lakini Mungu wangu.
Utaanguka.
Mzee utaanguka chini mzee, lakini
Ona, nitaangukia wapi? We mnisaidie tu. Basi.
Haya, panda.
Mungu wangu, hii si ni shida, lakini
Mnisaidie.
Panda.
Mnisaidie.
Usibinuke.
Mshike ngazi vizuri.
Tumeshika.
tumeshika. Mungu wangu,
Jamani, mbona huyu mzee ni mkorofi.
Mungu wangu.
Sasa tutamwambiaje?
Saudi Arabia nipo. Nilisafiri. Sitamwambia hivyo. Mtamwambia nilisafiri.
Nenda sasa nimwambie. Nenda nikafungue.
Usafiri unanivuruga. Basi hii ndege. Sawa, hapa nishafika. Sawa? Wana basi. Basi, ngoja nikae vizuri.
Sasa mzee usitaanguka chini, lakini
Sitaanguka. Sasa basi umoja basi. Sawa? Aenda akamfungulie pale. Sawa?
alafu utamwambia umeenda wapi?
Si niliwaambia ni vile vile mtamwambia hivi. Ona.
Rabia Saudi.
Nilisafiri
Rabia Saudi.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Nilisafiri Saudi Arabia.
Karibu.
Jambo, wazima.
Jambo. Wazima, karibu tena.
Asante.
Karibu huku. Tunaweza tukawasaidia nini?
Tunashukuru ila samahani.
Karibu hapa.
Karibu.
Asante, lakini mimi si mwikaji, lakini nilikuwa namuulizia mzee Makosa, sijui kama nitamkuta.
Mzee Makosa amesafiri.
Amesafiri?
Amesafiri tokea jana.
Amesafiri anaenda wapi?
Arabia, Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Ndio.
Mbona kunifahamisha hicho kitu? Basi tuachane na hayo kwa sababu mimi ni mtumishi wa serikali. Nilikuwa napita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, ili niorozeshe watu ambayo wanahitaji mabati. Serikali ilitoa ofa ya mabati bure.
Mabati.
Alafu tatizo sasa ni moja, ni kwa sababu tulianzia kwake, ataweza kupata mabati 300.
Mbona ni mengi sasa.
Sasa mabati
Sasa hakuna kwa gisi tutaweza kumwandika.
dadangu, hilo haliwezekani kwa sababu linahitaji mwenyewe hawe hapa na kutoa vitambulisho vyake na kuandika kwa majina yake. Sasa itakuwa
Majina tutaweza tukakupa.
Majina tunajua, tunaweza tukakwambia.
sawa kwa majina sasa, lakini inatakiwa amezaliwa wapi, miaka mingapi, nyumba yake iko hivi, yani inatakiwa mahitaji makubwa sana ni yeye muhusika awe hapa. Kwa kweli mtamwambia amekosa bahati, bahati imekosekana, basi hivi tunaenda kwenye nyumba ingine, labda kwa mwaka mwingine.
Sasa mnaandika jina.
Ajina viwezekane kama hayupo hapa dadangu, kuwa mwelevu.
Ningesema kwa tu jina lake tunalijua tungekwambia.
Hilo halitawezekana.
Tutakupa maelekezo.
Basi mtamwambia kama serikali ilikuwa ilipita hapa.
Basi ilikuwa mabati mangapi ndugu yangu? Ni mabati mangapi? Bati itatupokeza mabati 300.
300.
Nishafika ndugu yangu, nishafika, nishatoka safari kabisa. Nilifikia hapa hapa kwenye mti. Si, ndege iliniacha hapa. Niliwaambia hivi, sio vizuri wewe munibebe mpaka airport. Airport ni mbali. Kumbe ni habari njema hii. Acha nitoke baba. Subiri. Mama hiyo mabati. Oh. Mama. Saudi Arabia nitoka. Basi ndege siliniacha pabaya ndugu yangu.
Taanguka.
Iniacha pabaya kabisa.
Baba, cheki vizuri
Umetokea Saudi Arabia?
Hiyo hiyo.
cheki vizuri usianguke.
Ni mbali baba. Ni mbali baba.
Naona na Saudi Arabia ni mbali. Sawa. Shuka.
Cheki vizuri usianguke baba.
Safari ilikuwa ndefu baba.
Ni kweli mambo ya Saudi Arabia haya.
Mambo ya anga ni hatari. Sasa ni mabati nilisikia na masikio ya kwangu. Ni mabati 300. Ona mjengo wangu unabadilika sasa.
We.
Mjengo wangu unabadilika.
Sikia. Afadhali macho kuyangia dada, si mko mnaambia yuko Saudi Arabia huyo.
Sasa silikuwa Saudi Arabia.
Hapa tumetumwa na
Basi kutuma ni kutuma. Ndugu yangu, mimi natoka safarini, sawa? Kwa hiyo ndege niliambia hivi, sio lazima mimi nimpitishe kwenye airport. Kunigharimu pesa kubwa sana ya kuchukua mabasi, kuchukua manani magari hivyo.
Taxi eh?
Taxi sasa unajua mama ndugu yangu. Basi bakanipitisha kwenye anga hapa. Si nyumba yangu hii, niliangalia kwenye vioo hivi nikaona hapa kwangu hapa. Nikasema basi mniache kwenye hapa.
Afadhali.
Yaani nikianguka hamna shida. Si parachute.
Sawa mzee Makosa, acha nikuandikie. Una deni ya ushuru wa kodi ya nyumba hujalipia, na tena katika miaka 2 napita mbele huku haujalipia.
Niandike. Deni.
Sasa hivi afadhali hivi umerudia, unatoka Saudi Arabia na kuandikia hapo, unaenda kulipa kwenye benki.
Lakini hawakunilipa pale Saudi Arabia, nilikuja hivyo hivyo kwa juu ya taarifa yenu kweli.
We, acha hiyo habari, acha nikuandikie ndo kalipe. Ushasikia?
Sikiliza basi, kuandika wewe sikiliza.
Weye, kama ukulipa utajuana na serikali, polisi itakuja kufuata leo leo, wanakupeleka.
Leo leo. Basi nirudie kazini.
We,
Wewe
Unaenda wapi?
Nirudie kazini.
chukua chukua
mzee wewe.
Unaenda wapi?
Wewe.
kitambulisho chako, chukua.
Basi nirudie kazini.
Unaenda wapi?
Chukua kitambulisho
Kazini
Unaenda wapi bila kutulipa
chako.
kufanya nini bila hutulipi?
hela zetu?
Chukua kitambulisho chako.
Unaenda wapi?
We.
Narudia Saudi Arabia.
Chukua kitambulisho chako, utarudia
Unarudia wapi?
Utaenda wapi?
Saudi Arabia, utakuja unalipa kwenye benki. Ushasikia?
Makubwa haya.
Mjanja, utajifanya mjanja hapa.
Au utatoka hapa.
Mimi acha nirudie
Urudie wapi?
Urudie
kutafuta pesa.
Urudie wapi?
kufanya nini?
Hey.
Tupate hela zetu afu sisi tuondoke. Hivyo vya kwako sisi havituhusu.
Mimi naenda kwanza.
We mzee.
Unaenda wapi?
We mzee wewe. Shuka kwanza, shuka.
Hebu shuka. Utarudia baadaye.
Shuka kwanza we mzee.
Basi mwe mnanidai nini?
Hey!